Said ISSA MOHAMED afukuzwa rasmi Chadema. Hii ni taarifa kwa umma kanda ya Pemba. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Pemba kinaujulisha umma na wanachama wake kuwa kamati tendaji ya kanda ya Pemba iliketi katika kikao chake cha dharura tarehe 6 Juni 2026 katika ukumbi wa Pride ya zamani Chake Chake Pemba. Kikao hicho kiliongozwa na mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Omar Nassor kwa mujibu wa katiba, kanuni na taratibu za chama. Ajenda ya kikao ilikuwa ni kujadili suala la nidhamu linalomhusu ndugu Said ISSA MOHAMED. Kamati ilipokea na kujadili taarifa iliyowasilishwa mbele yake na kufanya tathmini kwa kuzingatia masharti ya katiba, kanuni na miongozo ya chama. Baada ya kujiridhisha kwa ndugu Said ISSA MOHAMED amekiuka katiba, kanuni na miongozo ya chama, kamati tendaji ya kanda ya Pemba imeazimia kumfukuza wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuanzia jana tarehe 6 Juni 2026. Kutokana na uamuzi huo, Chadema kanda ya Pemba kina utaarifu umma na wanachama wote kuwa kuanzia tarehe tajwa, ndugu Said ISSA MOHAMED si mwanachama wa Chadema na hatambuliki tena kama kiongozi au mwakilishi wa chama katika ngazi yoyote. Hivyo kauli, matendo au shughuli zozote atakazozifanya baada ya tarehe hiyo zitakuwa ni za kwake binafsi, hazitahusishwa na chama. Imetolewa leo Jumapili tarehe 7 Juni 2026 na Abdullah Hassani, katibu wa kanda ya Pemba. Imepostiwa hapa kwenye peji ya Instagram ya chama hicho. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Mmoja kati ya wadau ameandika asante, angetiwa viboko 60. Mtu mwingine ameandika safi Chadema, nimefurahishwa sana na maamuzi hayo mazuri na muhimu kwa majira yetu. Mshahara wa usaliti ni kumweka mbari. Mtu mwingine ameandika maamuzi magumu safi. Mtu mwingine ameandika Chadema we are together. Mtu mwingine ameandika ndivyo tunavyotaka wanachadema. Mtu mwingine ameandika asante mhalifu huyo. Mtu mwingine ameandika na wale wenzake mbona hamjawataja? Mtu mwingine ameandika asante sana, huyo jamaa ni muhuni. Mtu mwingine ameandika mmemfuta bila hata kumchapa kiboko kimoja, nimeumia sana. Mtu mwingine ameandika utofauti wa vyama na itikadi hautufanyi kutugawanya. Sisi wote ni Watanzania, jukumu la kulinda amani ni nchi yetu. Mtu mwingine ameandika hata hivyo mlimvumilia sana. Mtu mwingine ameandika ondoa takataka zote nje, bahari ibaki safi. Ehe, mtu mwingine ameandika Said Issa ametumika vibaya kisiasa na baada ya kumaliza kazi walioitaka ameishia kupoteza nafasi yake ndani ya chama. Hii iwe kama fundisho kwa wanasiasa wote kwamba misimamo na maamuzi ya kisiasa yanahitaji busara, vinginevyo unaweza kujikuta umepoteza kila upande. Mtu mwingine ameandika safi, hiyo ndio inatakiwa. Mtu mwingine ameandika taarifa imenyoka sana, kuna swali sio ya kupongezana. Makofi makofi, chama cha ovyo, goodbye, safi. Hizo ndizo baadhi ya comment, lakini taarifa ambayo iko sasa hivi ni kwamba Said ISSA MOHAMED si mwanachama tena wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na nitakukumbusha tu ni moja kati ya watu ambao walifungulia Chadema mashtaka katika ile kesi ya mgawanyo wa mali, akiwemo na yule mwanamama marehemu Anna Kom ambaye alifariki siku kadhaa zilizopita. Sasa Chadema imechukua hatua juu ya Said ISSA MOHAMED. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.